Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Napenda kutumia nafasi hii kwa dakika chache sana. Mtazamaji, usichoke kuisikiliza hii, ni fupi mno na thawabu kede kede utapata kupitia Aywa TV, ambayo kwamba ni TV yetu pendwa kabisa. Ni TV kila leo inatuletea mambo mazuri, mambo mapya, mambo ya kufurahisha yenye kumridhi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Suala lililoko mbele yetu kwenye meza yetu ni Ramadhani. Alhamdulillah, mimi na wewe tumebahatika kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunautumiaje? Kwanza tusione ni adhabu, tuelewe Ramadhani tumewekewa saumu, tumewekewa mwezi huu una mambo mengi yaliyokatazwa. Ni neema si kuipata Ramadhani, sio adhabu wala sio iqabu kwamba labda Mola anatutesa. Kwa hiyo Ramadhani ndani yake kuna saumu. Saumu tunafunga mchana. Hukumu ya saumu ikoje? Kwa kuwa dini ya Uislamu kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nyepesi sana. Inna hadha din matinun faaughilu fihi birifqi, kwamba hii dini ni nyepesi na nyie ifuateni kwa huu wepesi wake. Mola akabainisha ndani ya Qur'ani kwamba pamoja na kwa mmefaradhia kufunga, lakini faman kana minkum maridha au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yoyote katika nyinyi atakayekuwa ni mgonjwa, ugonjwa ambao kwamba unajulikana ni ugonjwa wa kuwa haiwezekani yeye kufunga, dini haikumlazimisha afunge. Tizama huruma na upendo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba saumu ina thawabu kubwa, mpaka Mola anasema mwenyewe katika hadithi al-Qudsi kwamba asaumu li wa ana ajzi bi, kwamba saumu ni yangu mimi. Mtu akifunga yatruku shahwatahu wa taamahu wa sharabahu, yani anaacha kila kitu liajili, kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo na mimi Mola si mimi mimi, yeye Mola na nukuu anasema na mimi ndiye mwenye kuwalipa wenye kufunga. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndo aloiweka, akatuwekea mpangilio maalumu kwamba yoyote atakayekuwa ameshikika hana nafasi ya kufunga kwa ugonjwa au kwa safari ambazo kwamba za kisharia, sharia ya dini imeruhusu umbali wake na shida yake, mashaka ya ile safari, akala mtu huyu, ni maana ruhusa imetoka, ale na akila, faiddatun min ayamin ukhar, atalipa siku nyingine, siku ile ya ugonjwa ama siku zile za ugonjwa ale. Lakini tafadhalini, tafadhalini katika kula, wengi tunajisahau, pamoja na kwamba ruhusa ipo, lakini mtu ndo anaona basi ndiyo ale mabarabarani, ale ovyo, ale waziwazi. Hii pamoja na kwamba ruhusa ipo, haitakiwi, inatakiwa uiheshimu Ramadhani, uoneshe heshima yako wewe Muislamu, pamoja na kwamba umeruhusiwa. Je, mtu anayekula bila ruhusa? Kuna baadhi yetu miskini wanaona wao Ramadhani kwao kawaida, wanakula ovyo. Hii ni dhambi kabisa. Ni dhambi kutofunga, lakini pia ni dhambi kula waziwazi. Wewe kama Muislamu, ndugu yangu, hebu jiulize, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangaza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, Muloamini mumelazimishwa ama kumefaradhiwa kwenu kufunga. Aliyefunga yoyote ameshajiingiza mwenyewe kwenye kundi la waumini. Wewe ambaye kwamba hujafunga ama unayemjua, pengine wewe kwa kuwa hukufunga na hata kuisikiliza hii YouTube ya Aywa TV inakuwa pengine kwako wewe unaona ni kitu kizito. Sasa wewe unaisikiliza, mwambie huyo jirani yako yule ulomuona mchana akila, mfuate, umwambie ndugu yangu, unavyofanya sivyo. Hizi ni ayama maadudat, ni siku chache zitaisha, kisha utakutana na Mola wako, utamwambia nini? Si nilikuambia ufunge na wewe hukufunga. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, ili nisikuchoshe, Na kesho nataka tena nikwambie jengine. Naomba nikomee hapo, lakini ondoka na ujumbe ya kwamba kumbe Uislamu ni mwepesi sana. Umetuamrisha tufunge, lakini tukiwa wagonjwa, tukiwa na dharura za kisharia, tukiwa na safari ambazo kwamba za kisharia, tumepewa ruhusa ya kula, lakini hata tukila tule kwa mfumo gani na baadaye kulipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan Karim.